Pride.
Inadaiwa kuwa watu 9 wamefariki dunia na wengine kadhaa wanahofiwa kufariki baada ya helikopta ya jeshi la Marekani kuanguka katika kaunti ya Trigg, Kentucky. Gavana wa jimbo hilo Andy Beshear amesema hizo ni habari mbaya na ripoti za awali za ajali hiyo zinasema kwamba huenda vifo vikaongezeka. Wanajeshi wa eneo hilo wamethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kubainisha kwamba ni kweli helikopta zao zimehusika katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, msemaji wa kambi ya kijeshi ya Fort Campbell amesema helikopta mbili za HH-60 Black Hawk zilianguka wakati wa misheni ya kawaida za mafunzo. Msemaji huyo amebainisha kuwa hali za wahudumu wa helikopta hizo bado hazijajulikana kwa wakati huu na kueleza kwamba kwa sasa ina lengo la kutunza wanajeshi na familia zao. Pia amesema kwamba helikopta zinazohusika zinatoka kitengo cha 101 cha ndege Air SO na kueleza kuwa tukio hilo linachunguzwa na taarifa zaidi zitatolewa kadri zitakavyopatikana. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.